Sikia, protocol ya divine expansion inasema anavyo expand mtu ndani itaamua expansion yake ya nje. That's the protocol of divine expansion. Your internal expansion determines your external expansion. The Message translation. On the inside, where God is making new life, not a day goes by without his unfolding grace. Anasema on the inside, where God is making new life. When God wants to give you a new life, he doesn't work it on the outside, he works it on your inside. Roho yako ndio kiwanda ambacho Mungu anakitumia, ndio workshop ambayo Mungu anaitumia kuzalishia, kutengenezea maisha yako anayotaka kukupa. Remember, maandiko yanasema linda sana moyo wako, kwa sababu kutokea huko zinabubujika chemchem za uzima. Maswala ya maisha yanatokea ndani yako. So the question is, kuna kazi gani inaendelea kwa mtu wako wa ndani? Unaweza kuwa na ujasiri kabisa kusema kwa kweli nikijipima ndani naona ninaongezeka, neema zinaongezeka. Sikia mtu wa Mungu, unaendelea vizuri kama unaendelea vizuri ndani, hata kama nje hamna matokeo, nakwambia unaendelea vizuri. So usichukulie rahisi hatua zako za kiroho, zifurahie. You are not wasting time kama unawekeza muda kwenye maombi. You are not wasting time kama unawekeza muda kwenye neno. You are not wasting time. Kile kibali ambacho kinajengwa hatua kwa hatua ndani yako kikianza kuchukua hatamu kwenye masuala yako ya maisha, unaanza kugundua miaka 10 ambayo inaonekana uliipoteza, ndani ya mwaka mmoja unaweza ukafanikiwa mafanikio ambayo yakalipa madeni ya miaka 10 iliyopotea. Mungu anaweza kucompress miaka 10 akaiweka ndani ya mwaka mmoja kwa kuchochea kibali chake ndani yako. Unatoka hivi na hauendi peke yako, unaenda na kibali cha Mungu, na kile kibali kinaanza kucommand matokeo ambayo unayapata ndani ya mwaka mmoja ambayo usingeweza kuyapata ndani ya miaka 10. Are you hearing what I'm saying? Neema inayoongezeka ndani yako ikianza kulipukia kwenye masuala yako ya maisha, utaanza kuona kwamba neema inaweza ikafanya ndani ya mwaka mmoja ambacho jitihada za miaka 10 zisingeweza kufanya. Sema ninaendelea vizuri.